Mashabiki kindakindaki wa Simba Sports pamoja na Yanga Afrika pamoja na timu zingine. Nia na mazumuni katika kuchagiza kuelekea katika mechi yetu ya Jumapili tarehe 18. Mechi yetu ya Niger ni mechi moja tafu, mechi moja nzito, mechi moja kubwa sana. Na imani ushirikiano wetu wa Tanzania kwa ujumla, sisi wachezaji wa 12 ambao ndio mashabiki. Jumapili ni siku ya mtoko, nafikiri watu wote wanaelewa. Yaani mtoko, yani wewe mtoko wako wote tukutane pale Lupaso tukapate alama tatu. Piga huo alama tatu, sisi ndio kitu tunachokihitaji Watanzania. Kitu tulichokipata kwanza, tunachoshukuru safari hii kwa mara ya kwanza wamekuja wachezaji wa kutoka nchi mbalimbali ambao wote nao ni Watanzania. Kwa timu yenyewe ile limekuwa kama kachumbari, yani imetoka huku sijui pilipili oh mara nini, yani mchanganyiko wa wachezaji. Kwa hiyo nina imani tutapata matokeo mazuri na alama tatu ndio muhimu. Yote kwa yote, bila mashabiki sisi kuwepo uwanjani kwa wingi itakuwa kama mbuzi kumpiga gitaa. Wale wachezaji wenyewe wanataka sisi tujazane pale uwanjani kwa wingi. Na imani nikiangalia kikosi chetu itakuwa kama ile slogan yangu moja ile ya safisha pendezesha Dar es Salaam. Dar es Salaam itang'aa, na imani kikosi chetu kitapiga pila sapeda. Safisha pendezesha Dar es Salaam. Kwa hiyo na imani Taifa Stars. Taifa Stars. Na imani sisi tukiwepo pale uwanjani tukichagiza na ndugu zangu wote walikuwepo hapa, kina Jimmy Kindoki, wakina Mwalimu, wakina Agi Mzalamu na wote, wakina Akili 5000 na wengine wote. Na imani piga ua. Na mama yetu sasa hivi anajali mpira na usamini mpira. Usije ukashangaa hii mechi mama akasema goli labda milioni kadhaa, ametulia anaangalia, anajua kabisa hii mechi ina umuhimu gani kwa sisi wa Tanzania. Zile ahadi alizotoa kwenye vilabu na imani hata kwenye hii naye atatoa ahadi. Kwa vingilio ni rafiki. Mzunguko nimesikia itakuwa 3000, VIP B na VIP A na A nafikiri imeisha B nasikia B mzunguko 3000, B na C itakuwa shilingi 10,000. Kwa hiyo wewe Mtanzania mwenzangu, chonde chonde, hala hala. Hii ngoma yetu sisi wenyewe, tusimsusie mtu. Shughuli ndio yapo. Tujazane kwa wingi, tuisupport Taifa Stars. Kwa hiyo mama anachotaka kazi iendelee. Kwa hiyo mimi na imani kabisa Watanzania wote kwa ujumla walikuwepo mikoani ambao watofika wao endeke wafanye dua na sala. Na imani Mwenyezi Mungu atatujalia tutapata alama tatu. Nachoambia Watanzania, chonde chonde, tuijaze Lupaso, tuitapishe Lupaso. Inshallah tutafika mbali.
Akasema
Kubwa zaidi ni kuiweka nchi yetu sehemu husika kisoka. Tumezunguka sana na vilabu vyetu, tumekuwa mashabiki kindakindaki kwa ajili ya klabu zetu, lakini sasa hivi imefika hatua ya kujulikana wewe ni Mtanzania, wewe ni nani. Tulikuwepo na wachezaji wazuri kwenye vilabu vyetu na wameshaondoka. Kimwangalia Mayele, Inonga, wote wamerudi kwenye mataifa yao.
Timu zao za taifa. Yes.
Bwana Yesu ati. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amina.
Mara nyingi sana mimi niseme kwangu mimi naweza nikaachilia mbali. Mimi kidini ni Mkristo na pia nimeokoka.
Amina.
Haya kawaida ni kutokea, ni kama kusema Muislamu asalamu alaykum, na mimi nimesema Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe.
Nirudi kwenye pointi kwamba sasa hivi ni kuiweka timu yetu katika kilele. Kilele nikimaanisha kuitangaza kidunia nzima. Kwenye upande wa vilabu tumefanya vizuri sana. Simba kafanya vizuri, Yanga kafanya vizuri na vilabu vingine vimefanya vizuri. Tumeutangaza mpira wetu kwenye upande wa ligi, tumekuwa nafasi ya 5 kwa Afrika. Unaona bado tuna nguvu kubwa sana. Lakini nini kiini chetu? Tumesajili wachezaji nje wengi, lakini upande wetu sisi kama Watanzania tunatakiwa tusimame. Tusimame kwa ajili ya timu yetu Itapofika hatua ya kusema mimi ni Mtanzania tujivunie.
Ya taifa.
Wengi wameenda Morocco na Simba wameenda kucheza na Wydad, sisi tumeenda Algeria na sehemu nyingine. Tulienda na bendera mbili, ya Yanga Afrika na bendera ya taifa. Lakini sasa hivi tuipeperushe bendera yetu ya taifa. Tutaipeperushia wapi kama sio kwenye timu yetu? Hawa ndo wachezaji wetu. Tufanye juu chini, tufanye juu chini tupate matokeo. Na kupata matokeo sisi kwetu mashabiki ni kuujaza ule uwanja. Tutaujazaje uwanja? Tusogee ili tuweze kuujaza. Wamefanya mengi sana viongozi wetu. Ule uwanja unaoitwa kwa Mkapa ni Mtanzania halisi. Hata hapa tunapofanyia press hii hapa Gwambina Lodge, Ni Mtanzania aliyejitoa kwa ajili ya timu ya taifa.
Ndio.
Ndugu zangu, mimi niseme tu kwamba tujitokeze kwa wingi tarehe 18, tuujaze uwanja ili wachezaji wetu wapate motisha, tuanikize tupate ushindi ili tuiweze kuitangaza nchi yetu kuvuka au kufuzu kwenda AFCON. Asanteni sana.
Asante sana.
Anakuja za ndani kabisa.
Za ndani kabisa.
Kwa ujumla na kwa kipekee naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa kibali mpaka kufika hapa. Lakini kwa kipekee nimefurahi. Nimekutana na dadangu Agisimba hapa. Huwa ananichalula chalula kidogo mitandaoni, lakini tuachane na hayo yote. Tupo katika national team. Jambo la kwanza atakuwa tufahamu sisi wote, hatujazaliwa bahati mbaya kuwa Watanzania. Ni maksudi ya Mungu kutuumba sisi Watanzania. Utanzania wetu sisi kwa ujumla wetu tunatakiwa tuoneshe na tusimamie alama za nchi hii. Alama mojawapo ya nchi hii ni pamoja na timu ya taifa. Timu ya taifa maana yake na nembo ya bendera ya nchi hii. Kwa sisi kwa ujumla wetu, siku ya Jumapili tunawaita wote ambao mko mbalimbali, mataifa mbalimbali. Kama unaweza njoo Benjamin Mkapa, lakini kama unashindwa, kama kuna ndugu yako, kama kuna mama, kuna mtoto ambaye ataweza kwa umoja wake ukampa hata kiingilio, haje Benjamin Mkapa. Sisi nafasi yetu ya kwenda AFCON hii ni zamu yetu. Yaani nyie mtake msitake, hii ni zamu yetu. Kwa sababu katika kundi letu Algeria ana pointi 12, kashafuzu. Tumebaki sisi na Uganda. Uganda ana pointi 4, Tanzania na pointi 4, Niger na pointi 2. It means kuwa mechi inayofuata ni kuwa ni Uganda anacheza Nigeria. Algeria kimkunguta Uganda, manake Uganda anabaki na pointi 4. Tanzania tukimaliza shughuli Benjamin Mkapa, kwa sababu jambo kubwa ni Benjamin Mkapa siku ya Jumapili. Tukimkunguta tunakuwa na pointi 7. Uganda anabaki na pointi zake 4. Kwa tushamaliza Benjamin Mkapa, itabaki shughuli moja tu Algeria. Na Algeria bahati nzuri kule tunaenda kuenjoy kula bata. Mimi Kiarabu kwangu hapa kimelala. Hapa Agi Kiingereza ndo nyumbani kwake. Huyu mzee wa Kifaransa na akili hawa ndo watamu wa Kifaransa. Kwa tutaenda kule, tutaenda kuenjoy. Na kuhakikishia nyewe waandishi, nazungumza leo. Dr. Mama Samia Suluhu Hassan ili jambo analifahamu. Rais wa TFF Karia, nimeongea naye jana, nimeongea naye na leo. Ili jambo analijua kuwa tukimkunguta Niger hapa, mama anatoa madege yake yale. Anaweza akatoa 5 au 7. Nyie waandishi mkaenda na sisi tukaenda. Kwa hii ni jambo la nchi, na kama jambo la nchi tunaomba kila mmoja mwenye uwezo afanye kwa niaba yake. Sisi kama mashabiki tutaenda kufanya siku ya Jumapili. Tutawafundisha jinsi ya kushangilia. Niger pale kwa Mkapa atoke. Tutamuonesha kaburi lake kama na wenzake waliokufa Benjamin Mkapa. Asante sana.
Na kwenye hizo.